Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zailisa ameweza kuposti ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, na hii ni kuhusiana pia bado anaendelea kutoa ya moyoni juu ya hiki ambacho kinaendelea kati yake na Haji Manara. Ndoa kushinei, ndoa imekufa. Wamekaa mwaka sasa hawa. Zailisa anasema amekaa kwa Haji Manara ndani ya mwaka mzima kwa mbinde sana. Kwa sababu Zailisa anasema alikuwa ameshamuomba taraka toka zamani sana. Lakini Haji Manara hakutaka kumpatia taraka. Kitu ambacho Zailisa anasema kwamba mimi nimeomba talaka kwa muda mrefu lakini ukawa unanizungusha. Kwa hiyo kumbe yale yote ambayo alikuwa anazungumziwa nje kwamba bwana, ndoa ya Haji Manara na Zailisa jamani ni mbinde, ndoa ya Haji Manara na Zailisa jamani, wanatoka nje wana furaha lakini ndani kuna waka moto. Kumbe bwana, taarifa nyeti kabisa watu walikuwa nazo, lakini wahusika wakawa wanabisha. Haji Manara akawa anatishia mpaka watu kuwapeleka mahakamani na kudai faini ya mabilioni ya pesa. Sasa leo ndo hivyo mambo yamekuwa hadharani. Zailisa amekuja hapa na kuposti huu ujumbe, anasema si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki wala majirani, wote wanaujua moyo wangu. Anasema leo hii mkanizulie eti namnyanyasa mtoto mimi, mtoto nilokaa naye kwa wema kabisa, nafanya naye mpaka challenges, tukicheka na kufurahi wote. Ingewezekana vipi kama ningekuwa mimi namnyanyasa mtoto? Anasema mtoto niliyekaa naye kwa wema, nafanya naye mpaka challenges, tukicheka tukifurahi wote kwa pamoja. Ingewezekana vipi kama mimi ningekuwa namnyanyasa mtoto? Kwa sababu Haji Manara anasema huyo binti ni mnyanyasaji. Zailisa anasema mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu. Zailisa, unanyanyasia mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa unamnyima hadi chakula. Yote naweza kusamehe, ila kwa mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange Kimambi, unadhani hana akili? Ni baada ya kukulipua unataka huruma kwake. Wacha roho mbaya mwanamke.